Tazama hapo nyumbani, majina yangu naitwa Apostle Joel Nyongesa, na ukitaka kunipata kwa haraka napatikana kwa YouTube, utasaji jina la kanisa Jesus Ministry Centre Bungoma, utapata hapo mahubiri yetu na mafundisho yetu. Tuko hapa Bungoma Town, tunahubiri Yesu ambaye anaokoa, anaponya na anafungua. Leo ni tarehe 10 mwezi wa 12. Tuko na sherehe hapa ya Thanksgiving. Kama vile unavyoona, niko na wageni hapa na niko na washirika hapa. Tumekuja pamoja kuleta shukurani kwa Mungu. Na hata wewe ukiwa unataka kuhusika kwa hiyo ibada, namba ya simu iko hapo kwa skrini yako ni 0720344387. Weka hapo sadaka yako na Mungu atakubariki, na pia tufanye nayo kazi ya Mungu. Ukitaka kutupata pia tupikie na hiyo namba tu. Huwa tunahudumu hapa kuanzia Tuesday mpaka Sunday. Tuesday tunahudumia watu, tunaombea watu, tunasimama na watu kwa maombi hapa. Wednesday, Thursday na Friday usiku kesha pia iko na Sunday service. Karibu na Mungu awabariki sana. Nimeoa, niko na mke na Mungu ametubariki na watoto watatu. Atakuja baadaye kuwasalimia wakati wa sherehe, lakini kwa sasa acha nilete neno na mambo itakuwa mazuri. Fungua kitabu cha Ayubu mlango wa 19 mstari wa 23, 25. Unipatie dakika 5 tu niweke mbegu ya Mungu katika moyo wako. Alafu tukifanya hata hiyo mambo mengine, neno la Mungu linakuwa limeshapita, ndio tuwe na nafasi nzuri. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu siku ya leo inasema ya kwamba mtetezi wako atakutetea. Sema amen. Mtetezi wako atakutetea. Kuna mambo ambayo hauhitaji kujisemea ama uhitaji watu washuhudie. Sema amen. Wacha tu Mungu mwenyewe ashuhudie na akutetee kwa kila jambo unalolifanya katika ulimwengu huu. Sema amen. Maandiko inasema hivi, kitabu cha Ayubu mlango wa 25, lakini mimi ninajua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu, kama mkisema jinsi tutakavyo muudhi, kwa kuwa shina la jambo hili limeonekana kwake. Sema amen. Na hilo ndilo neno la Bwana. Inamisha uso wako tuombe. Na kushukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi kwa sababu ya neno lako la mchana wa leo. Asante kwa kunipatia ujumbe huu kwa ajili ya watoto wako. Mimi ni mtumishi tu, naomba unitumie kama chombo kupanda mbegu hii katika mioyo ya watu. Bwana Yesu, naomba ukashuke kwa neno lako, ukatetee watoto wako kwa kila jambo ambalo wanaenda kulifanya mahali hapa siku ya leo na hata kwa ajili ya maisha yao. Usiwawache wakaibika. Wakati huu Bwana, naachilia hili neno, nitumie kama chombo. Ulimi wangu, weka maneno yako kwenye ulimi wangu. Nisiseme mimi, bali wewe ukaseme na ukafanye kama vile umesema. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Ninasimama katika haya madhabahu kama mtumishi wa Bwana, nitangaze maneno haya katika anga yako, nikwambie ya kwamba tetezi wako yu hai na atasimama. Sema amen. Haijalishi watu wanakuambia nini.
Haijalishi watu wanakuongea nini, haijalishi watu wanakusema nini, haijalishi watu wanakupangia nini, haijalishi dunia inaongea nini, ninajua kuna Mungu ambaye alikuumba, atakutetea kwa kila jambo katika maisha yako. Sema amen. Inua mikono yako, sema huyo ni mimi. Sema huyo ni mimi, natetewa. Halo, patia jirani yako high five, mwambie unatetewa. Na kama hakuongeleshi inamaanisha yeye ndiye mchawi yako. Mwangalie kwa macho, mwangalie kwa macho. Ukiona anafunga akifungua, Yesu atakutetea hapo kazini, Bwana atakutetea katika hiyo familia, hiyo jamii yako. Kuna watu labda wanakuendea kinyume, Bwana atakutetea katika hiyo biashara. Kuna watu wanakuonea kijicho, Bwana atakutetea katika mipango yako. Bwana Yesu atakutetea. Ayubu akasimama. Kuna wakati Ayubu alipitia shida, akagonjeka, mali yake ikaenda, watoto wake wakaenda, ng'ombe zake zikaisha, akapitia hali ngumu. Kama vile saa hii kuna watu wanapitia hali ngumu hapa, watu wanapitia hali ngumu, wanang'ang'ana kukula na kuvaa, hata wanajiuliza sasa Krismasi imefika na tuko na watoto wanahitaji kuvaa, wanahitaji kukula. Wacha kujiuliza, Mungu aliyekupa watoto anajua vile watavaa, anajua vile watakula. Oh God, maandiko inasema Ayubu akasimama akasema, ninajua mteteaji wangu yu hai, lazima atasimama. Leo Mungu atasimama kwa niaba yako. Mungu atasimama. Hautamaliza hii mwaka na aibu. Hautamaliza hii mwaka na aibu. Hiyo roho ya aibu inaondoka. Unamaliza na heshima, unamaliza na baraka, unamaliza na fire, unamaliza na moto, unamaliza na ushindi. Wale mnapitia hali ngumu, Bwana atawatetea.
Sema amen. Hata wengine wanajiuliza next year school fees. Sema amen. Wale tuko na watoto school fees inakaribia. Hata ukikula Christmas kula ukichunga. Sema amen. School fees inakaribia next year. Watu wanaenda shule. Sema amen. Lakini tukiwa kwa Mungu tunajua ako hai.
Endelea kukusimamia, watoto wako atawasimamia, nyumba yako ataisimamia, ndoa yako ataisimamia. Wala hamuna ndoa, masingo mata, wacha kutetemeka. Kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu mbinguni, baba wa yatima, mume wa wajane, mume walioachwa, anawatetea. Watoto wako watasoma, wataendelea.
Walio na shida msife moyo, wale hamjapata msikate tamaa. Yesu yu hai, atawatendea leo, na mambo yote Yesu atatenda. Sema ninajua,
Ninajua yu hai.
Yesu Nina
Ninajua Yesu yu hai.
Baba na mambo yote
Yesu atatenda.
Anaweza kusahau mtoto wake aliyemnyonyesha, lakini Mungu wetu hawezi akakusahau, hawezi akakusahau. Nataka nitangaze leo kama nabii wa Bwana, nikiwa kwa hii madhabahu, kuna watu hapa hamutasahaulika na Mungu, hamutasahaulika na Mungu. Marafiki watawasahau, mtawatendea watahau, lakini Bwana Mungu wetu hawezi sahau. Atasimama, atawatetea, atawapigania, atawashindania vita, atawabariki. Watu wapende wasipende, lazima mtabarikiwa kama vile mmekuja leo kufanya ibada ya shukurani. Bwana atawatetea.
Haleluya.
Amen.
Inamisha uso wako tuombe. Inamisha uso wako tuombe. Mteteaji wetu yu hai. Thank you Jesus. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno hili mchana wa leo. Tutetee sasa Bwana. Tunaenda kufanya ibada hapa ya shukurani sasa. Naomba ututetee. Kuna watu wamewacha shughuli zao, wamewacha mambo yao wakaja hapa kwa hii madhabahu. Baba, hii ni upendo wa hali ya juu sana ambaye hata mimi mwenyewe siwezi nikaelezea. Watu hawa sikuwajua kitambo, na hata nikija katika mji huu sikujua kuna mtu yote atanipenda ama atanikumbatia ama atanipokea. Lakini Bwana umeleta watu hawa katika mikono yangu, katika madhabahu haya. Hii ni kazi yako Bwana. Asante Mungu wangu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo. Mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo. Mtetezi wangu yu hai. Tukienda kwa wanyama anaitwa Simba wa Yuda. Mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wako yu hai. Inamisha uso wako tuombe. Baba, nakushukuru Mungu wetu, maana wewe ndiye mtetezi wetu kwa kila jambo. Sasa fanya kama vile ulivyopanga. Tetea watoto wako katika haya madhabahu. Kuna watu hapa wanapitia hali ngumu, kazi zao haziko vile inatakikana. Kuna wengine hapa wanafanya biashara, kuna wengine hapa Baba wana mipango mikubwa hata next year. Mungu naomba ingilia kati. Ibada hii isipite bure. Kupatikane mtu hapa ambaye atabarikiwa, atafunguliwa na atapata ushuhuda. Katika nyumba hii tuko na ndugu yetu ambaye ako katika kikundi hiki cha jeshi la umoja katika mji huu, katika wodi hii anatafuta kusimama kura. Kijana yetu ambaye tunamjua, mzaliwa wa hapa. Baba, naomba ukamtetee. Itakapofika wakati hiyo, umtetee mwenyewe tu. Uongee na watu kwa niaba yake. Uongee na watu kwa niaba yake. Asijiongeleshe mwenyewe. Baba, wewe unachagua Daudi na hata hajui kuongea, hata hajui kuvaa, hata hajui kusimama mbele ya watu. Lakini unatoa Daudi msituni, unamfanya mfalme. Naomba katikati yetu Bwana, tuko na mfalme hapa katika wodi hii ya Msikomaa. Baba yangu, naomba tu ikifika hiyo wakati, vile ameanza hivi, naweka speed anointing juu yake leo, akapate kibali kikubwa kwa watu. Wewe ukamtetee Bwana, ukamsaidie, maana ni kijana mdogo ambaye ameingia katika ulingo wa siasa. Bwana, usimwache. Kupitia ibada hii na neno hili siku ya leo, kila mmoja ambaye amekanyaka mahali hapa, nikikumbuka dada zangu hawa ambao wamewakilisha jeshi lote, ndugu yangu Hussein pamoja na Toshi na Joe na Abdalla na wengine wote ambao wako hapa, Bwana unawajua kwa majina yao. Ndugu yangu Msungu kutoka Hetias amewakilisha kikundi cha Hetia. Baba yangu, naomba tu uweze kusimama nasi mchana wa leo tunapoingia kwa ibada ya sherehe rasmi ya siku ya leo, pamoja na viongozi wa madhabahu haya. Baba, ongoza mwenyewe, tawala MC wetu anayeongoza sherehe hii, viongozi wote, wamama wetu kuanzia Senge, Chakini Papa na wale wengine wote, viongozi, wazee wa kanisa, Pastor Alex, Pastor Eliud pamoja na Isaac. Mungu wangu, simama na watu hawa, watetee na wapiganie. Wale wametuacha ili tukaibike, tayari wameshindwa. Asante Mungu wetu, maana siku ya leo unaenda kujipatia sifa na utukufu katika madhabahu haya. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Amen. Pigia Yesu makofi mengi mazuri.
Nikikumbuka ulionitendea, ninakumbuka magonjwa ulioniponya.
Rasmi na mama yetu, piga shangwe na
Life is not the same again. That's for me. I gotta stand and testify. Uneniheshimisha Yesu. This is my day to celebrate. Come on, come on, come on.
shangwe na vigelegele na nderemo. Shangwe na vigelegele na nderemo. Tunapokaribisha mama yetu Maua. Oh. Shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele.
Be real filled since this year began. Praise the Lord. This year has been full problems. You've met many and many tribulations, but he has been able to stand with us in every corner of life. We want to thank him for such kind of love that has given us, shown us as his dear children. Praise the Lord. Hallelujah. I just want to say, Papa, continue with that spirit of love. Continue with nourishing us with the word of the Lord. Continue with that kind of love that you've showed us. May God bless you and benedict you for the whole of your life.
Nashukuru Mungu sana, tangu Januari tumekaa kwa hii madhabahu. Nashukuru Mungu ametujalia uzima, ametupea uhai. Kuna wale tulianza nao sasa hawako. Mimi nashukuru Mungu sana kwa ajili ya uzima na kibali ametupatia. Nashukuru Mungu tena kukaa chini ya mtumishi Apostle Joel Nyongesa. Tangu nikuje kwa hii madhabahu nimekaa na Apostle, hii ni mwaka ya 5. Nashukuru Mungu sana na alinipea kazi, lakini najua Mungu ndiye alipanga akanichagua, lakini Mungu labda ndiye alikuwa amepanga. Na nashukuru kwa hiyo nimesimamia youth wote kwa hii madhabahu wote, na washukuru sana wale wa youth tulianza nao tangu mwaka ilipoanza Januari. Wamekubali kukaa chini ya mtumishi wa Mungu kufundishika na kuelimika kwa kupitia kwa neno lake, anawafundisha wanaelimika. Na washukuru sana wote wamejitolea, na wageni wetu karibuni sana kwa hii huduma. Mkuje tushikane mkono tuombe Mungu. Wakati wa sasa ni wa kuomba Mungu. Tunashukuru Mungu tangu Januari watu wengi wametuacha, watu wengi wametukimbia kwa sababu watu wengine hawana hata neno imesema uwe na utulivu na usiwe mtu wa kusikia maneno ya watu. Unaweza kuwa mahali unaweza barikiwa, lakini mtu kuna kitu inaingia mtu.
Ambaye ndiye anatusimamia atasema majina yake, alafu ataongea. Akimaliza mwenyewe ata control hapa bila hata watu wale wataongea, na watu wote naomba hata waongee tu, sababu tuko tuna masaa.
Naitwa Hussein Ramadhan na hawa ni baadhi ya wanachama tu. Jeshi ni kikundi kufikia leo iko na watu 140, lakini kwa sababu ya shughuli zenye hazingeweza kuepukika, wengine wetu wameenda makanisa, walikuwa wanaongoza ibada, wengine ni waimbaji, wengine wako kikazi, wamenyimwa nafasi, lakini kuna siku moja tutajumuika wote kwa pamoja.
Amen.
Tachukua hii fursa kabla mimi niongee, nitakuwa mwisho, nijulishe hao wenzangu, kila mtu ajijulishe yeye ni nani na anafanya nini kwa jeshi, alafu wakae chini ndo niongee, tuchukue muda pia, tusichukue muda mrefu sana.
Amen.
Tuanzia ladies first, wasichana wote mkuje.
Asante. Kwa majina, kwa wale ambao hawanijui, naitwa Faith Munyole. Pastor amekuwa rafiki yangu tangu kwa matanga ya Mwangi, tukizika hapo bustani. Hapo ndo tumezoeana na pastor na hapo ndo urafiki yetu imetufikisha.
Yes.
Ukikuja huku mahali pastor anaishi opposite ni duka yangu. Huku kulikuwa kwa marehemu Jenerali, alafu huku ni kwa Jenerali Fei. Duka tu hapo kwa pastor imeandikwa opposite Faith General Shop, hapo ni kwangu. Kwa team jeshi, mimi na mwenzangu Masi, sisi ni macoordinators. Na kwa siku ya leo mimi na chairman ndo, sisi na chairman ndo tulikuwa tumebeba pesa ya pastor. Acha niseme ukweli.
Amen. Hapo kwa pesa piga makofi hapo. Yes.
Najua wengi wenyu mnanijua na mnaniogopa.
Yeah.
Nataka niwaambie leo mimi sikulangi watu, ni ile ukikanyaga kuja vibaya pia unani hivyo. Nakuwa jeshi, lakini mimi mwenyewe nimeokoka, sijaolewa, nashiriki kanisa ya Wanjala Ng'ombe Christian Reformed Church.
Amen.
Kikazi nauza majani ya Eden, iko supermarket. Ukipita tu mahali upate mahali wameuza Eden Tea, hata hapo Samkis, Khetias, Naivas.
Wajue ni wewe
Ukipita pale you just promote my hustle, because pastor angekuwa ananipromote singekuja kumchangia.
kabisa.
So washirika wa Pastor Fire, vile pastor amesema, Ni vizuri tupendane, ni vizuri tuchangiane, kwa sababu unaweza kataa kunichangia labda nauzanga mboga. Na kwa vile unichangiangi na wewe kesho hii uko na shida na utataka mchango wangu. Utaenda ununue penye, utaenda uta invite wale wenye unanuanga huko ama mimi wa karibu.
Wewe karibu.
Mimi wa karibu.
Yeah.
So kwa sitaki niwachokeshe kwa sababu hata mimi niko naenda chama. Nimefurahi vile nimekuja na anyway, mi pia ni living testimony. Kuna huyu mama alisema hapo kuhusu mtoto wake. Mi nikisimama hapa last month kama saa hii, nilikuwa chini, nilikuwa na ugonjwa wa pneumonia. Na nikienda hospitali wananiambia wewe utakufa tu. So, mkiona nachezea Mungu mniache tu nicheze. Mkiona mtoto wa huyu mama anachezea Mungu, mtuache tu tucheze kwa sababu hatuwezi kufa.
Kabisa.
Tutakufa saa ngapi?
Amen. Amen.
Mapepo ikikujia huyu kijana inapata anachezea Mungu, hakuna mahali itampata. Malaria ikinikujia mimi kama hiyo ugonjwa haitaki baridi. Sasa ikinikujia impate nachezea Mungu, inaenda kwa hayo.
Yeah. Inaenda kabisa.
So mimi nataka tu niwaambie, hata kama ule mwenye alikuwa amesema ati mama hafai kuvaa longi, sisi ni jeshi. Na pastor hatakosa kuniinvite hapa kwa sababu navaanga longi. Again, sitakosa kuchangia pastor kwa sababu navaanga longi.
Au utavaa?
Some of us, longi ni uniform ya kazi. Sasa niache kazi kwa sababu ya mavazi?
Hapana.
Pastor, niache longi kwa sababu ya mavazi?
We vaa longi enda kazi.
Mimi nitavaa nguo yangu. Mimi nitavaa nguo yangu.
Nje ni sawa.
Happy are the pure in heart, for they shall see God. Si ndio? Ni hayo tu, Mungu awabariki.
President.
Yeah, huyu ametangaza.
Mi naitwa Joyce, I'm a member of Team Jeshi. Tumefurahia kukua hapa na Pastor Fire, ni rafiki yetu. Karibuni.
Asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Valentine Mwende. Amen. Nimesindikiza Masi, ni rafiki yangu, tunashiriki Catholic Bungoma.
Amen. Karibu sana dada yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Najua wengi wenu mnanijua kwa sura.
Yeah.
Msalimie salamu za Pastor Fire na shirika Catholic hapa town.
Yes.
Lakini vile Pastor Fire habagui, hachagui maskini, hachagui tajiri, hachagui mtu yoyote. Ndio maana niko hapa leo.
Amen.
Mulibarikiwa. Nawaonea wivu. Huyu jamaa ni mzuri sana.
Amen.
Nawaonea wivu.
Amen.
Natamani nikuje, lakini kazi mingi pia nafanya huko, siwezi waacha kwa mataa, lakini niko hapa.
Amen. Amen. Nzuri.
Niko majina naitwa Abdalla Juma, security kwa jeshi.
Amen. Makofi mazuri kwa Abdalla.
Yes, Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba tu mnipungie mkono wenyu hewani.
Mikono tupunge kabisa.
Kwa majina naitwa Joel Ngunya. Bado sijaokoka, sitasema nimeokoka. Na nampenda Yesu kabisa. Na mimi ni member.
Amen. Yes. Makofi mazuri kwa Joe.
Bwana asifiwe. I'm David Nashiria. Na mimi ni senior bachelor in town. I'm a member kwa jeshi. Mbarikiwe.
Bachelor.
Wa Kibabi. Mwenye amenialika ni Irene Nyongesa, dada Irene kutoka hapa mtaa wa saba. Mbarikiwa, asante Pastor.
Asante, karibu sana ndugu yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, nashukuru sana. Pastor Fire, Mungu akubariki sana.
Yeah.
Na hata leo niko na furaha zaidi. Unajua tumekuwa akikuwa kihubiri, mimi nilikuwa nimekaa hapa. Na nilikuwa najua hata miujiza yangu ike inakuja. Niko nafuliza ile 2000 nimekuwa nikiangalia, najua Mungu atagusa through Holy Spirit hiyo ilipwe. Na najua nikitoka hapa mtu atalipa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mungu atakutetea.
Asante. Na mimi naitwa Jotha Mwanzia, mimi ni ward manager Township Ward, nafanya na Mheshimiwa Jeremia Kuloba ambaye amenituma hapa leo ya kwamba nilete Thanksgiving yake, na nimeshukuru sana Mheshimiwa Makabichi.
Makabichi. Yeah.
Nimekuja hapa nimekutana na mama yangu, kumbe anashiriki hapa na wengine wote wenye najua wako hapa.
Wow. Amen.
Na pastor, vile umekuwa ukihubiri na hata nimeona Roho ameshika kachocho, amekuwa akitingika akifanya hivi, nikajua Roho ako mahali hapa. Na hata akaguswa akaongeza kitu kwa timu jeshi. Mimi sijaiona Kachocho akitoa kitu, lakini leo nimeona ametoa.
Amen.
So nataka niseme Roho Mtakatifu ako mahali hapa, si ni kweli?
Makofi mazuri
Na vile mwenzetu amesema ya kwamba anaonea wivu, hata mimi naonea wivu.
kabisa.
Hii ndio ilikuwa kanisa ile wakati tukikuwa tunakuwa wakubwa, tukikuwa wadogo ile 1990s mchungaji.
Yes.
Sasa hivi nashiriki na Faith Church. Lakini ile wakati nilikuwa chini ya wazazi tulikuwa tunaenda PAG hapa ya Pastor Zibion Kigame.
Yeah.
Na baba yangu alikuwa mjanja. Jumapili asubuhi nilikuwa naona anatengeneza mguu ya ng'ombe na ugali so that tukienda huko muziki kipiga vile imepiga hapo, wewe unaruka tu. Lakini umeshiba.
Umeshiba.
So uko na energy. Lakini mchungaji uzidi kutuombea, uombee washirika kwa sababu najua hata wengi umesema hapa kuna wengine hawajakuja kwa sababu kuna changisho, si ni kweli?
Yeah.
Wengi wako na fuliza.
Ni ukweli
Lakini unajua Mungu pia atafungua njia, watakuja kanisa wasiogope.
kabisa.
Ni sawa sawa.
Amen. Amen.
Mheshimiwa Jeremia amenituma na salamu zake, amesema mpokee na tunajaribu sana.
Yes. Yes.
Hata mkiangalia juzi tulikuwa tunaweka mataa hapa ingawa zimezima kwa sababu hiyo photocell na hiyo time imekuwa na shida.
Yeah.
Watu wa Bwana, ofisi iko.
Township wengine hawajui.
Asante kwa watu ya township ofisi, ukifika kwa governor's office, hii gate ya nyuma kuna hoteli hapa inaitwa High Court. Ukiteremka na hiyo hoteli kidogo kuna mnara hapa hivi, hii ya booster. Hapo kwa booster unachoma matinga hapa kando. Ukifika tu hapo hivi township ward tumeandika juu. Ukikuja hapo utakupatia wa services.
Amen.
Mungu awabariki sana. Na wenye tutakutana nao, I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Viongozi wa kanisa hili na timu jeshi na wana Jesus Ministry Center. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Upande ya timu jeshi, mimi nawakilisha welfare, ni welfare chairman chini ya chairman wetu Hussein. Upande mwingine nasema tu ni asante Pastor Apostle wetu kwa kutualika hapa kwa Thanksgiving ya leo. Nitakuwa mfupi kwa sababu ya masaa. Kwa majina ni Fidelis Mechumo. Mimi ni mtoto wenyu, natoka hapa Dismas Junction, mtoto wa the late aliyekuwa former assistant chief Patrick Barasa Mechumo. Kumalizia kwa ulingo wa siasa, tamanio la moyo wangu chini ya madhabahu haya, niko nawania kiti ya MCA Musikoma Ward, na naomba mniombee niwe na neema na kibali popote niendapo nikubaliwe.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Popote niendapo nikubaliwe tena.
Mungu atakutetea.
La mwisho tena, walipoamsha ushuhuda, nilitaka niwe wa kwanza sana kuja kuongea, but nikasema hapana, wacha ndakuja na nipige jumla. Lastly, Pastor Fayo, ulikuwa kwa ground ya nyumbani huko Januari na ukombea mahali pale wakati ya crusade, na uliposema nikitoka hapa hii uwanja yote itajaa, na ni kweli imejaa.
Amen.
Licha ya kuwa ni semi permanent, but ilifanyika. Na tunaomba Mungu atupe neema juu anasema fedha na almasi zote ni zake, tutaweka zitakuwa za permanent.
Amen. Yeah. Amen.
Sitawachosha na mengi, mubarikiwe.
Hata tunaweza kaa sasa, chairman aongee tu.
Wakristo wapendwa na wanachama wa timu jeshi na kamati kuu wahusika maadmins, kwanza ningependa kuwapongeza kwa shughuli ya siku ya leo. Wale admins walijinyima usingizi kwa ajili ya ndugu yetu mchungaji na kikosi ya timu jeshi kumteua mchungaji. Sisi tunamheshimu apostoli wenu kwa sababu ni baba yetu wa imani kwa kikundi ya timu jeshi.
Amen.
Nafasi anayowahudumia hapa hivi ndiye anatuhudumia sisi tukikua kule upande mwingine. Japo mtu anaweza chukua hiyo jina kwa njia tofauti, anaweza sema hawa ni walevi, hawa ni wakora, hawa ni nini. Ni kikosi iliundwa kwa sababu ya undugu. Kwa hii kikosi kuna mtu wa Catholic, kuna mtu wa kanisa ile ya msalaba, kuna mtu wa PAG. Lakini tukirudi kwa masuala ya shida, sisi wote ni ndugu, kwa sababu Mungu ni mmoja.
Kitu moja.
Leo mimi ni Muislamu, nimesimama mbele ya kanisa ambapo kiimani utapata labda ni makosa, lakini kwa sababu ukishajua Mungu ni mmoja na kila mtu ana siku yake, akikufa ikifika utakufa, una budi kujitenga na nani? Na wenzako. Kama una nafasi ya kushirikiana na wenzako, jiunge nao. Usikuwe sababu ya kusambaratisha watu. Kila penye umekaa, eneza amani ya watu kuungana. Toa mwelekeo ya kuleta maendeleo, msaidiane kimawazo. Unajua unaweza kuwa huna pesa, lakini una maarifa ya kutafuta hiyo pesa. Wakristo tukishikana na mapenzi ya Mungu, kwa sababu si wote tunamtegemea Mungu. Hakuna mtu ako sure ataona kesho. Tumefika saa 7, tuko sure kama tutafika saa ngapi? Jioni. Sisi mchungaji alitufanyia kitu ya maana. Tulipomjua kwanza mchungaji akija Bungoma alikuwa tu rafiki. Hatukuwahi husiana karibu sana jinsi tulivyohusiana naye mwezi wa 11. Mwezi wa 10 Tuliingiana karibu na mtu, tulikuwa tunamjua lakini hatukuwa ikaa hivyo pamoja kama tulivyokaa naye mwezi wa 10, I think kwa wiki 2. Ile madogo alitufanyia sisi kama vijana na baadhi ya wazee kwa ile kikosi, tukakosa sababu ya kumnyima nafasi kuwa baba wa imani wa hicho kikundi. Jinsi anawaombea hapa, sisi anatuombea, maombi yake tunaona inafanyika. Ni mtu ana mwelekeo, ni mtu ana mwongozo. Na mchungaji, usiogope kupigwa vita. Vita iko. Kila utakapotaka kusimama, kuna adui atataka kuvuta urudi chini. Na Mungu anaweza kujaribu na hao waumini. Iko tu mbegu ya kusumbua, iko tu hapa ndani na kujanga tu kanisa, lakini ni ya kufanya nini? Kusumbua. Wakati unakemea mapepo, unakemea hata hizo mbegu zitoke.
Rudia hapo kwa hiyo mbegu.
Wakati
Iko tu hapa ndani.
kuna mbegu ya kusumbua, wakati mnataka kufanya mafanikio, yeye anatokea kando anasambaratisha watu.
Hata leo pia iko tu hapa.
Lakini wakati Mungu amekuchagua anataka kukusimamisha, usiangalie ni nani hajakuja na usiangalie ni nani atafanya nini.
Ikienda angalia tu hiyo mbegu.
Mungu amepangia kila mtu siku yake, na Mungu amekupangia siku ya leo utatoa nini, utakaa hapa siku mzima, lakini cha ajabu jioni utakula.
Yeah.
Riziki yako ya siku ulipoamka tu asubuhi saa 11, wale wanaomba saa 11, Mungu alishatika. Huyu atang'ang'ana ng'ang'ana, riziki yake itakuwa tabu tabu, lakini ikifika saa 2 atafanya nini?
Atakula.
Atakupea watoto, hawatalala njaa. Ukiwa na imani Mungu atakusimamia, Mungu wako atakupigania. Bora unaamini Mungu aliye hai na matumaini yako umeweka kwake.
Amen.
Hiyo ni upande ya kanisa. Upande ya timu jeshi, sisi kama timu jeshi ni vuguvugu iliyopangwa na vijana, na tuliform hii team kwa sababu ya mmoja wetu alikufa na alikuwa kipenzi ya watu wengi. Tulipofanya hiki kikundi kwa sababu ya heshima yake, tukakaa chini kama marafiki tukaona haitakuwa bora tumezika mwenzetu, tumemfanyia heshima ya mwisho, tumemfanyia venye alitaka, tumefanya venye tumetaka kama wanachama, alafu tuamke asubuhi tuvunje hii kitu tena tukutane kwa matanga ingine. Wishi yetu na wili yetu hatuombi mtu akufe, lakini tunaomba mafanikio katikati yetu sisi kama vijana, na haina specific age ya kujoin hii kikundi.
Yeah. Yes. Yeah.
Lakini hii kikundi na masharti yenye inaweza kuzuia kuingia wapi? Ina vitu tatu muhimu. Kwanza ni kujitolea.
Yes.
Kufanya nini?
Kujitolea.
Ya pili ni kujituma. Tukisema saa 3 ni saa 3. Unajua ukikuja saa 4, kama watu wametoa fare ya kwenda pahali, ukikuja saa 4 fare yako hawarudishi, utakuja na fare nyingine yako kwa sababu hiyo ilienda saa 3. Committed. Ya tatu, kuonekana. Tukisema tunataka watu saa fulani, availability yako lazima ikuwe punctual. Ukishapita hizo vitu tatu, kwetu uko tayari kufanya nini?
Kujoin.
Kutujoin. Kujitolea inamaanisha kimaarifa na pesa.
Yeah.
Kwa sababu hakuna biashara inaweza fanywa bila pesa. Hata tuongee mpaka saa 10, hata venye tumekuja kuongea na father na apostle, hatutaongea naye na tutoke twende. Kuna ile kitu kidogo tutafanya nini? Tutatoa, tutampa. Lakini kwa mahubiri yenye umehubiri leo, na mimi imeniguza kama kiongozi wa hii timu jeshi. Nilikuwa napitia pia wakati wao unahubiri, nikapata neno ya siku ili tuhimize Wakristo, ule mwenye ana machallenge yake na mtihani yake, labda Mungu anaweza kufungulia njia baada ya kikao ya leo.
Yeah. Yes.
Nikielekea kumalizia. Verse of the day, humble yourself there, for under God Almighty, and he may lift you up in due time. That's 1 Peter verse 5.
Yes.
Mwenyezi Mungu amesema tunyenyekee kwake. Tunyenyekee kwa nani?
Kwake.
Mchungaji ametumwa tu na Mungu. Wakati anahubiri mambo yake utasikia, lakini mtu unafaa umnyenyekee na heshima. Kila kitu inatoka kwa Mungu, lakini inaweza pitia kwa mchungaji, fanye nini? Ikufikie. So ni vizuri pia we kama muumini unapokaa kanisani uheshimu mchungaji, na hao watu wote wamekaa kwa nafasi ya mbele. Ni Mungu aliwateua wafanye nini? Wakae hapa. Labda nafasi yako Mungu anakuandalia pale pengine. Ni sawa? Jinsi mchungaji alivyoeleza, yeye ni mmoja wetu. Tuko na kikundi yetu kwa ile undugu na kukaa pamoja kama marafiki.
Tulichanga kidogo kidogo, tutakuwa na mbuzi yetu kula ili pia tujuane zaidi. Tuliform hii kikundi baada ya matanga, hatujai kutana, hatujai juana. So kuna sehemu tutajitenga kama wanachama, tukae chini tujuane, tujue we ni nani, wenye wanataka kutujoin watujoin, tuweke masharti alafu tuendelee. Lakini mchungaji, tunakuahidi kama timu jeshi, sisi tuko available, penye unaweza tupata, unajua ikiwa jaribio yoyote unaona unatuhitaji, tunaweza simama na wewe, tuko tayari. Ikiwa una changisho yoyote unaweza hitaji msaada wetu, tuko na wewe. Jinsi ulivyotulinda ile upande ingine, hata ni pia ni wakati yetu sisi pia tukulinde hii upande ingine. Mungu anasema mtu akikufanyia mema, we pia ukiwa kwa nafasi yake mrudishie na mema. Sisi mchungaji alitusaidia wakati wetu wa majaribio, alisimama na sisi, alijinyima. Na mama asanti kuachilia mchungaji, kwa sababu tulikuwa tunakaa naye mpaka saa 6, saa 7 ya usiku. Wiki ngapi? 2. Na saa hiyo tukipita kwa barabara Friday yako kanisani, amekaa na sisi huko saa 5, saa 6 arudi kanisani, aende kwa nyumba. Tunaona hata pia time ya mama alikuwa anaiba kwa sababu yetu. So mchungaji, hii kikundi kuna ile kidogo tulichanga, na kuna mandugu zetu wengine wenye wako Nairobi walituma vitu kwa M-Pesa. Makwenu nyumbani.
Amen. Asante. Panga timu jeshi umoja. Asanteni sana kwa heshima ile mmenipatia. Hata mmeleta challenge sana kwa hii kanisa. Na hivyo ndio nilikuwa nataka. Mimi hata sikuwa nataka pesa. Nilikuwa nataka tu mkuje tu. Lakini kwa sababu mkasema hamwezi kuja mikono mitupu, ndivyo mmefanya. Mungu wa amani awabariki. Mimi nimeshukuru, nitatembea na nyinyi kila kitu. Tarehe 12 tuko pamoja. Niko na matanga lakini nitajipanga. Nitajipanga, mimi ni kijana bado. Najua na niko na pikipiki, nitakimbia huku na nitakimbia huku na nitahakikisha nimemaliza hiyo shughuli. Kwa hivyo mwambie wenzetu kwamba mmefika na nimeshukuru sana. Nimenyenyekea kuwa chini yenu, mmewacha shughuli zenu, mmewacha kazi zenu. Hakika Mungu awabariki. Kanisa, mmeona? Mmesoma kitu? Nilitaka tu hivyo. Sababu labda nyinyi hapa ndani mnanidharau. Kuna watu huku nje wananiheshimu na si washirika. Sasa kuanzia leo msome kitu kwa hawa wapendwa. Watu wako na umoja. Na ukitaka kujoin kuja tarehe 12. Chairman hujasema venue, tutakutana wapi? Cool Base.
Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kufika siku ya leo. Kwa majina naitwa Christine Mbeu Nyongesa na nimeokoka. Kristo ni Bwana na Apostle ni mume wangu na nampenda sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu pia kwa umbali ambao amenitoa tangu mwaka uanze mpaka kufika saa hizi, kwa sababu ni kwa neema tu ya Mungu, sio kawaida. Tulianza tukiwa wengi Januari, lakini kunao wengine ambao hawako saa hizi. Sisi ambao tuko tunastahili kumshukuru Mungu na kumuinua kila wakati. Kile ambacho unaona tu ni Mungu ametenda, hata kama ni kidogo, kuwa mtu wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Usipende kungoja yale makubwa. Kama hautashukuru kwa kidogo, ile kubwa ikikuja pia hautaweza kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Na washukuru washirika wote na pamoja na wale ambao tulikuwa tunatembelea watu tukiwaombea. Nakumbuka tulienda kwa Jane. Bwana Yesu asifiwe. Na tukapata kama ameenda kazi, lakini tulikuwa bado tunaomba tu kwa njia, tukisema tunaombea tu Jane hata kama hatukumfikia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wao ambao walikuwa wanaishi mteremko na mahali popote ambapo tuliweza kufika. Bwana Yesu asifiwe. Na washukuru tu nyote ambao mliweza kuwa pamoja na mimi, tukaweza kuanza kutembelea watu kwa ajili ya maombi, na Mambo yote ambayo mmeweza kufanya katika nyumba yetu, nawashukuru tu sana, na Bwana akaweze kuwabariki. Na namkaribisha Joy. Pigeni makofi mazuri kwa ajili ya kumkaribisha Joy.
Asifiwe. Bwana asifiwe tena. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa. Jina langu ni Joy Wataka, najua wengi mnanijua. Ningependa kushukuru Pastor Fire pamoja na mama kwa kutualika. Wamekuwa watu wa baraka kwa maisha yetu, mimi pamoja na familia yangu. Jinsi nilivyo mnaniona hapa, mimi ni wa Salvation Army, lakini huwa nashiriki hapa kwa sababu ya madhabahu haya. Yamenifanya jinsi nilivyo. Wanaojua nimekaa hapa kwa muda karibu miaka 3, nimeona matunda ya madhabahu haya. Mama Hope amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu. Pastor Fire ni my father-in-law, lakini nikikuja kanisani yeye ni pastor wangu. Kwa hivyo washirika nasema
Ezomukwe. Kumbe mimi nakuaga Mungu yako na mimi nakuombeaga na kushika na mkono na zenye watu ilo mkweta. Ah, kabisa. Kumbe sawa. Endelea.
wamekuwa watu wa familia karibu na sisi, wametusaidia kimaombi. Jinsi tulivyo ni kwa sababu ya maombi yao na yenyu katika hekalu hili. Kwa hivyo tumekuja kusema asante. Mungu aendelee kuwalinda na kuwatunza, mkaweze kubarikiwa.
Omba kwa uwezo tu wa Mungu na kwa nguvu ambazo Mungu amekupea, ukaweze tu kusimama kwa sababu ya kumkaribisha Apostle, na Mungu atapokea sifa tu na utukufu na utaweza kubarikiwa.
Kwa twende sasa kwa programu ya zawadi. Wa kwanza nitaita mama yangu kutoka Ranje kuja asalimie kanisa. Ni mama rafiki yetu sana.
Asifiwe.
Amen.
Unajua upande wa kiroho mimi kukua rafiki ya watoto.
Senda hana kidogo. Wow.
Unajua rafiki ni mtu wa maana.
Kabisa. Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Urafiki ilianza, niliwaambia nikuja hapa kama mimi ni mufu. Na kitendeka pale nilikuwa nimenunua shamba, kuna mitego ilikuwa imewekwa. Sasa wenye walikuwa wanataka kunimaliza, roho akawanenea. Wakanibeba wakanileta hapa. Ndio tukajuana, nikatoka hapa kama yeye natembea nikapona.
Amen.
Nimewaelezea pastor na msichana yangu wamenitembelea. Ukitaka kubarikiwa, teka baraka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usiangalie wewe ni mkubwa, waangalie wewe ni nani. Hata mimi huwa sitaki, ingawa mimi ni pastor, mimi ni overseer. Mimi ni pastor, kuna kanisa. Lakini huwa nakuja hata kwao wanastukia mimi nimeingia, kwa sababu kuna kitu nimeona kwa watoto. Bwana asifiwe sana. Ukinyenyekea unabarikiwa. Ni miaka inasongea karibu miaka 4 ni tukichuana nao, na hawapiti pale mimi niko wananitafuta. Roho akaninenea nikiwa na kitu, hata unaweza kuwa mzee ajui ama hata kanisa ijui. Kuna fungu la 10 wanasema peleka fungu la 10 kwa madhabahu yenye Roho amekuonyesha na utabarikiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndivyo nilimenena baraka mingi, hata watoto wangu ni marafiki zao. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukiwa hapa pana pika rivers.
Amen.
Ukiona mwenzenu vile pastor amesema amelekea, umuombe, mfuatilie, ujue ni nini imemfanya hajakuja. Pengine wengine hawana wasee, alafu mzee amemtuma. Siku moja nilikuwa na mama mwingine hakuja kanisani, alafu tukaanza kulalamika. Nilipolala saa 11 asubuhi nilinenewa, mzee alimlazimisha achinje kuku akule aende Nairobi. Sasa alimkatasha kuenda kanisani. Sasa nikatafuta huyo mama. Kwa hivyo ni kutafuta na kuombeana, kwa sababu huwezi jua ni nini. Kwa hivyo Mungu awabariki. Mimi nakaa Ranje, lakini kwa kanisa kwenye unanipata, hata kama mama mmoja, ninajua huyo mtoto mmemuita nani? Masi. Masi.
Huyo basi.
Masi, mimi nimekaa hapa, hii ni mwaka wa 35. Huyo mtoto nimemjua, nimejua kila mtu.
Siku hii ya leo mhubiri wangu ameweza kupata barua ya uhamisho. Mnapojua katika imani yetu, Watumishi wa Mungu huletwa kwa muda tu, miaka mitatu minne unaondoka.
Yeah.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu anapoondoka pia mnampatia kwa heri ili tuweze kupata baraka hizo za mwisho.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasema ni asante sana kwake Mwenyezi Mungu kunipa nafasi hii kushiriki pamoja nanyi kwa ajili ya mtumishi wake Baba.
Amen.
Mimi binafsi wapendwa, niko hapa ni kwa ajili ya nguvu zake Baba kupitia kwa mtumishi wake ambaye ni mtoto wangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nina ushuhuda, bali ni kuambia tu Baba ni asante. Endelea kuhifadhi mtumishi wako Pastor Fire, endelea kumuinua pamoja na jamii yake. Baba, endelee kumuhifadhi. Nanyi Wakristo ambao mmeweza kupata nafasi, kibali kuwa Wakristo wa kanisa hii, please take that opportunity. The time is not on our side. It is now that you should take the advantage of this servant of God. Anything can happen today. Anaweza kukuacha. Atakuacha vipi? Wacha watu wa nje wasije wanyakue hizi baraka kama sisi. Na wewe uko hapa na yeye 24/7. You can get him in the morning throughout. Na umekaa tu unamwangalia, unashangaa. Dada mpendwa, usishangae, bali nyakua hizi baraka. Wakati huu ambao wewe umepatikana hekaluni siku hii ya leo ni siku yako. Jaribu sana wakati unapopata nafasi ambapo mtumishi wa Mungu anakueleza, take that advantage, that opportunity, it will not come back. The first day I came to this church, nakwambia nilichukua that advantage of faith and I received the healing.
Yes.
And I'm rejoicing up to today because I never took it for granted.
Amen. Amen.
Sikumwangalia kama kijana mdogo.
Oh yes.
Wapendwa, mimi ni mama mzee. Nimeona watumishi wa Mungu. Hata tukiingia hekaluni we are able to judge you. But when I reached here, nilinyenyekea. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata nawe nyenyekea, utapokea, utabarikiwa.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo mimi niko na furaha sana kwa sherehe yetu ya leo. Hakika wakati tulianza kulikuwa na changamoto, kulikuwa na vita mingi, wengine wakasema wacha tuone atafika wapi. Lakini mimi nashukuru Mungu kwa kidogo tumepata. Hata mkiona idadi ya siku ya leo, watu wengi sana wamebaki nyumbani kwa sababu ya hii sherehe. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumewezeshwa tukachanga yenye tumechanga na tukapata yenye tumepata. Pia nashukuru wale wenye wametoa kidogo wenye waliwezeshwa kutoa, na wale na pia wenye hawajatoa na pia wakakuja. Na kuna wale walisema watatoa, niandike tu nitatoa, lakini cha kushangaza ukakaa nyumbani.
Yeah.
Pia kuna wale niliwaweka kwa upande wa speech, cha kushangaza hakuna mtu amekuja. Sasa ikabidi nianze kuwashtua tu watu. Wewe utasimama mahali fulani uongee, wewe utasimama mahali fulani uongee. Nashukuru sana Pastor Eliud, ulinyenyekea ukaongea, Joy ukaongea, na sikuwa nimeprepare mapema. Mungu awabariki sana. Kwa siku ya leo nimeambiwa niseme tu jumla.
Wewe simama ushangilie Bwana. Shangilia, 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 shangilia. Makofi, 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 makofi.
Nataka viongozi.
Orusyanga bandu mumutambo papa, orusyanga babalo bamatembwa, babatenda babakayesi beba wele wekamayi nandingewe papa, orio mwami khufumia nemanyire nandi oli wele oliyo papa khakaba.
Makofi. Haya, wapigie makofi mazuri wanapokuja. Hey. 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 Yule anaitwa mama.
Haya, tupige picha. Amen. Itakumbukwa. Asante. Mungu awabariki, Mungu awatetee, Mungu awapiganie, awafungulie milango mikubwa. Mahali zimetoka zikarudi maradufu. Pigie Yesu makofi mazuri. Amen. Amen.
Tena kwa majina mimi naitwa Masi Ndiema na nimepewa fursa hii ya kutoa shukrani kwa ujumla. Mimi napenda kushukuru Mungu kwa umbali ametutoa kufika hapa, ijakuwa rahisi. Kufika Disemba tumepitia mengi, lakini Mungu ametuwezesha tumefika hapa leo. Ndarudisha shukurani kwa nyumba ya pasta. Mimi nikikuja hapa kuna mambo mengi nilikuwa napitia, lakini nikiangalia kuna ndio sijafika mahali nilikuwa natarajia, lakini kuna mahali mmenifikisha, mmenishika mkono na mawaidha yenu imeniongoza. Kanisa kwa ujumla nawashukuru kwa wote wenye, kila mtu mwenye ametoa kile chochote amefanikiwa kutoa. Mungu aweze kuwabariki, awainue na watetee.
Amen.
Muendelee kuwa na huo moyo, simama na mwenzako, tusikuwe tukisimama na nyumba ya pastor peke yake, tusimame pia na wenzetu. Pastor amekuwa akituambia unity is power na unity is love. Tukikuwa na umoja tutapendana. Hatutaangalia huyu ako kiwango ya chini ama huyu ako na kazi, huyu hana, lakini tutasimama wote kwa pamoja. Naombea Mungu awabariki, awainue. Mwaka ujao pia tuweze kutoa zaidi ya penye tumefika leo. Mama, Mungu akubariki. Umenilinda, umenionyesha mengi, umekuwa ukiniongelesha. Mungu akubariki. Pia pastor, mimi nikikuja hapo wewe unajua venye nilikuwa.
Amen.
Mungu akuinue na akuinue tena.
Amen.
Hiyo neema na kibali tu iendelee kukufuata kila mahali.
Amen.
Viongozi, Mungu awabariki. Muendelee kushikilia mchungaji. Muendelee kusimama na yeye. Akikupigia simu ama akiongea na yeye mahali kuna kitu anataka, hata kama ni kwa mawaidha tu, wewe simama na yeye. Naye Mungu atakuinua, atakubariki, hatawaacha. Wageni wetu mama, nasema ni asante. Asante kwa venye umekuwa ukisimama na mama mchungaji na nyumba yake pamoja na pastor. Mungu awabariki na awainue. Awaendelee kuwatenda mema. Vijana pia Mungu awasimame na nyinyi, awapiganie. Mshike neno. Na wakati mmekosa, mchungaji akiturekebisha tusikasirike. Maana hata kwa Biblia inasema Mungu huwa anarekebisha yule anapenda. Sasa mchungaji akikurekebisha, wewe ujue anakupenda. Na atakuwa anakurekebisha kwa sababu ameona makosa ama umeenda mahali hajakufundisha kufanya. Tuzingatie neno, tuzingatie mafundisho ya mtumishi wa Mungu, alafu pia tuheshimu madhabahu. Pastor wenye tumekuja hapa alitupatia freedom of worship. Pia hiyo tusipitishe kiwango kile tunaweza kufanya. Tukuwe tuna heshima hata kama alitupatia freedom zingine, kuna ingine tukuwe tuna kiwango. Tuweze kuheshimu madhabahu, tuheshimu mtumishi wa Mungu, na baraka zitatufuata. Baraka zitasimama na watoto wetu. Alafu watoto wa shule pia. Mwakani mkienda shule mtie bidii. Usiangalie mama ama baba hana school fees. Wewe kuwa tuna imani utasoma. Baba yetu hapo huwa anasimama na yule amekwama. Wewe soma tu. Mama atakuja, anaweza kuja aeleze mchungaji aseme nimekwama mahali fulani. Kama kanisa tutasimama na kiwango kile tutaweza. Wanafunzi msome na msahau nyinyi vichwa. Hivyo ndio tuliambiwa kwa Bible. So kila mahali mnaenda mjue mtamiliki na nyota zenu zitang'aa. Wamama tushikane, tushikane na nyumba, tushikane na mama, tusimame naye na watenda kazi wote. Kwa hayo Mungu awabariki, awainue na watetee.
Amen. Asante.
Ya furaha ya siku ya leo. Nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi kwa ajili ya siku ya leo. Asanteni sana wale wote ambao wamefika. Mungu akawabariki. Bwana Yesu asifiwe.
Kwanza nataka kutoa, kabla sijaongea lolote, nataka kutoa ushuhuda kwa ajili ya huu mwaka. Nashukuru Mungu kwa ajili ya uzima ambaye amenipa kuanzia Januari mpaka siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi ambao wanatamani kufika siku ya leo lakini wajaiona. Si mapenzi yangu wala si mapenzi yao, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambaye tumeona siku ya leo, wacha tushukuru Mungu kwa sababu ni neema yake. Huyu ni kijana wangu na huyu ni msichana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa mnasikia ya kwamba akisema senge. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sijawahi angalia ya kwamba yeye ni ukoo yangu, huwa najinyenyekea chini yake kwa ajili yeye ni mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ananilisha chakula ya kiroho, ananilisha chakula ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa ninajinyenyekea juu ya chini ya madhabahu haya kwa ajili ya huduma wake, kwa ajili ya kazi ambaye ananilea, analea familia yangu, amenilea kiroho na amenilea kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kweli hakika Mungu akawabariki na muendelee na huo moyo, ili tunapovuka mwaka tena tuanze pamoja, tushikane pamoja. Last week mpaka leo ametuhubiria akisema ya kwamba umoja ni nguvu. Ninaomba sana wakina mama tushikane pamoja, tufanye kazi ya Mungu, tushikane pamoja, tushike watumishi wa Mungu ili tuende nao pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tusiangalie ya kwamba huyu amekaa nyuma ama huyu afanyi kazi ya Mungu, acha mimi nififie. We angalia mwito ambaye Mungu alikuitia, ndiposa usimame, na siku moja Mungu atakupea ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru sana, nashukuru kanisa, nashukuru wamama, hata wageni wetu wa siku ya leo. Karibuni sana, mumeingia katika madhabahu iliyo mema na matakatifu, na Mungu akawabariki.
Wajua hiyo imeni itanitosha. Mimi huwa nawatangazia kila siku. Mimi mwenyewe ni mfupi. Sasa ukisema imeni ya chini unanizidi kunifinyia chini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona nimekuwa mrefu, nimeonekana. Nashukuru sana siku hii ya leo wapendwa, na kabla sijanena kitu yoyote, nataka sana kusema ndugu zangu wengi huwa tunakutana, tunataka tu kusema wazee wa chachi hii, wazee wa chachi hii, nawashukuru sana kwa ile kazi ambaye mmefanya. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima huo umefanya kitu kikubwa, lakini ile nafasi tu umechukua ndogo ya kushika mchungaji mkono ama kutembea na yeye ama kumsongea na kumupa mambo mawili matatu yenye namuinua mahali fulani, hiyo ni kitu ya maana sana kuliko fedha ambayo unasatoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nasema tu wazee, na isitoshe hivyo, ama leo peke yake ama wakati huu peke yake, tunaweza tuko tunajiandaa kuanza mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe. Tuongeze hata sasa, kama ulikuwa unakuja mara mbili tatu, kuja mara 20. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa unasikia mwito wake mara moja mbili, kuja mara 15. Kwa sababu kuna kitu ambacho kinaonyesha ya kwamba ukisonga karibu, haswa mimi pasa ni mdogo kwangu, lakini mimi ni mzee, lakini hajai niita niseme kijana, namuitanga tu baba. Huyu ni mama. Why? Wamenilea, wamenifundisha, wamenijenga. Hata hali ambayo niko nayo saa hii na maisha yenye naishi saa hii, bila hawa mimi singefika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa kama bado uko chini kidogo ama mdogo ama mkubwa zaidi, enda alafu rudi. Baba, nilikosea wapi? Nionyeshe penye nilikosea, sitarudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unajua sisi wazee tunakuanga na kiburi, ndio sababu naenda hapo. Wazee tunainukanga, mimi ni mzee mwenza, mtu atanikombanishaje? Hiyo kiburi funja, alafu kuje ufunjike, unyenyekee. Na Mwenyezi Mungu naye aliye juu ya huyu atashuka kwako na atakuenua, utajipata hiyo kiburi kimetoka na umekuwa mpole, mnyenyekevu, mtiifu. Bwana Yesu asifiwe. Sina mambo mingi sana, nasema tu wapendwa, asante, asante kwa siku hii ya leo, kazi yenye mmefanya na ushirikiano yenye ambayo mko nayo, muendelee, nisikome hapa leo. Tukianza tuanze na zaidi ya hiyo. Bwana.
Apostle, Mama Apostle, viongozi wenzangu, wageni wa siku ya leo na washirika kwa ujumla, Bwana Yesu asifiwe.
Langu ni moja tu kwa sababu ya masaa. Kama group, kiongozi wa group leaders, ningependa kusema hivi. Ningependa kuwashukuru washirika kwa kazi ambayo mmekuwa mkifanya kuanzia vile tulianza mwaka mpaka saa hii, maana haijakuwa jambo rahisi. Sisi ni kusema tu asanteni, na mwaka tukianza mwaka wa 2024 pia tufanye zaidi kuliko hii mwaka vile tumefanya. Jambo lingine, kama ni kiongozi wa group, tafadhali simama tu kwa sababu ya muda uweze kujitambulisha tu kwa jina lako ukaketi.
Kwa majina ni Amos Okelo, group leader wa Jerusalem. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sinaida Wafula, group leader wa Bethlehem. Mbarikiwe.
Mimi naitwa Jacqueline Papa, nasimamia Nazareth.
Kwa majina ni Rose Masika, nasimamia Israel.
Kwa majina ni Susan Minage, nasimamia Sinai.
Mimi mwenyewe ni Wanyonyi Isaac, kikundi cha Yesu Anaweza. Mkaweza kubarikiwa.
Katika hii madhabahu
Kisha jeshi wote wakiwa hapa. Hii amewakilisha Hetiasi Supermarket, ni manager hapo. Hili jambo lilianzishwa hapa na mama mmoja anaitwa Mary, na hata alienda, hata alikuwa ameniambia leo ataweza kukuja, lakini labda kwa mambo ya hali ya fare imesumbua, lakini atakuja siku ingine. Na nimeona likiendelea tena linaendelea kuwa nzuri zaidi. Bwana asifiwe sana. Hakika siku hii ya leo imekuwa na upingamizi sana, na hata vile unaangalia attendance ya kanisa utajua hili jambo limekuwa na upingamizi sana, lakini Mungu amesimama na ametenda. Kama vile neno limesema ya kwamba atatutetea, hakika ametutetea. Hatuwezi sema ni kwa nguvu zetu ama tunajua kuwaombea ama tunajua kuomba, lakini ni kwa neema ya Mungu. Na mi naamini ya kwamba chochote umetoa, usikuwe na wasiwasi kwamba pasta sikumbariki vizuri, pasta atanionaje? Hapana, tuombe uzima na Mungu atupe uhai. Next time utafanya hata zaidi. Unajua kuna watu hata hawakunibariki last year, lakini leo hii wamenibariki na nimekuwa nikiwafuatilia. Kwa hivyo huwezi jua next itakuwaje. Yule alitoa kidogo, yule hakuwa nayo, yule alitoa nyingi. Nyinyi wote ni wa maana sana katika ibada hii, na mimi nimewapokea vile muko na nitaendelea kuwaombea. Next time itakuwa zaidi kuliko hii. Bwana asifiwe sana. Jambo hili si rahisi kusema tu asante, si jambo rahisi, na si hata makanisa mingi zinafanya. Sana sana hizi vitu tumeachia watu wa dini. Watu wa dini ndio wanajua shukurani sana. Wale tunasemanga hawana roho, wajeshi, Katoliki, PH, KH. Lakini sisi watu wa Pentecost hatujalingi pasta amekula ama hajakula, amevaa hajavaa, watoto wake wataenda shule, bora amehubiri na ameomba. Lakini kwa sababu ya nyinyi mumejazwa roho na mkaingia mahali hapa na mkasema hapana, mtumishi wa Mungu lazima tutakuwa tunamshukuru. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki, awainue, awatetee, awapiganie, asiwaaibishe msimu huu wa Christmas. Chochote umetoa kilete manufaa kwako, hata kama hukutoa, Mungu aprovide upate chakula, upate mavazi ya watoto wako wasiaibike. Wakati huu naongea hii maneno nikiwa kwa madhabahu. Mungu awasaidie, Mungu awalinde, tuvuke mwaka vizuri, tuvuke mwaka na ushindi, tuvuke mwaka na amani. Mwaka ujao tutafanya mambo makubwa hapa. Mwaka ujao tutafanya mambo makubwa hapa. Tutanunua kiwanja, tutajenga kanisa, na hiyo kubariki itakuwa zaidi vile imekuwa leo. Kwa hivyo Mungu amani awabariki.
Awatangulie na awatende mema. Mimi nataka kumaliza tu. Maneno ya kuongea ni mingi, lakini kwa sababu ya masaa mimi nasema tu asante na Mungu awatetee. So saa hizi nataka nimalizie, alafu mama pia ashukuru kidogo. Haya, malizia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawashukuru wote wale ambao wameweza kuparticipate na hata wale ambao labda pengine walikuwa wanatamani lakini wamelemewa.
Yeah.
Pia Mungu awabariki, maana najua siku nyingine next year najua utatoa kile kitu ambacho ulikuwa umepanga kwa roho yako unataka kutoa. Haijawezekana leo, lakini najua Mungu atakusaidia. Hii maombi ambayo tunaendelea bado kukuombea, najua Mungu atafungua njia na utaweza kufanya kile ambacho ulikuwa umepanga katika roho yako, na Mungu akaweze kuwabariki sana sana.
Amen.
Halafu nilikuwa naomba.
Rudia maombi ya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, siku hii ya leo nimefanya ibada ya shukurani katika madhabahu haya. Baba, ninaomba unijalie neema, unitetee na unipiganie. Ninapoondoka mahali hapa, Yesu nitangulie, unifiche chini ya damu yako na uniongoze kwa kila jambo. Usiniache nikaaibika. Bwana, ninaomba tu ukanitetee kwa kila jambo katika maisha yangu. Namalizia mwaka sasa, nimalize na nguvu zako, niingie mwaka mpya na nguvu zako. Roho Mtakatifu, tenda kazi, anisaidie na anionekanie katika kila jambo, nikaone utukufu wako. Asante Mungu wetu, maana unaenda kuonekana. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Tulia tu, tulia niombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Tulipoanza ibada hii Bwana, tulikuomba na tumeona ukituongoza. Asante Mungu kwa sababu ya washirika wa madhabahu leo hii wamesimama wakasema wanaleta shukurani kwa ajili ya mtumishi wako. Baba yangu, naomba tu ukaweze kuwabariki. Nikikumbuka vile maisha yangu imekuwa, sikuwa na mtu anaweza kunishukuru, sikuwa na mtu anaweza kuona jambo lolote mzuri kwangu, lakini leo Bwana umenifanya niwe chombo cha baraka kwa maisha ya watu. Baba yangu, nakusihi tu usisahau watu hawa, usisahau watu hawa Bwana. Nimekuwa na shida nyingi mwaka huu, nimepitia mambo mengi, lakini Bwana umekuwa pamoja nami. Watu wametuacha, wameenda, wameongea yote walioongea, lakini Mungu hujawahi tuacha, umetutetea. Asante Mungu wetu. Nakushukuru kwa kila mmoja ambaye aliwacha shughuli zake, wageni wetu, jeshi la huko nje, marafiki zangu, pamoja na mama yetu Mama Koreti na mtoto wake Joy na mama mtumishi wa Mungu, mama yetu kutoka Ranje, wakawacha shughuli zao, wakawacha hata kwenda shughuli zingine, wakaja hapa kufanya nasi ibada ya shukurani. Mungu naomba wabariki nyumba yao, nyumba zao zibarikiwe, nyumba zao ziwe na amani, uzao wao ubarikiwe. Baba, natamka maneno haya nikiwa kwa hii madhabahu kutoka ndani ya moyo wangu. Washirika wa hii madhabahu, viongozi wa hii madhabahu, wachungaji, wainjilisti, waimbaji, manabii na waombezi, ndio wameomba, ndio wamesimama, jambo hili kaenda vile limeenda. Pokea sifa na utukufu kwa ajili ya maisha yao. Onekana Mungu wangu, yule aliyetoa kidogo na yule hata hakutoa chochote na yule aliyetoa mingi, wote wabarikiwe, wabarikiwe zaidi, hata wakati mwingine watatoa sana. Baba yangu, naomba ukawasaidie watu wako na ukawatetee, na ni kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu tumeomba, amen. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Wachana jirani yako wewe, rukia Yesu amekulinda kutoka Januari. Hapo nyuma hapo, Perezia wewe, Perezia wewe, Perezia imekuona. Mikono juu, peperusha, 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 peperusha. Haya, ukizunguka, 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 ukizunguka na mguu moja, simama na mguu moja. Ukiona jirani yake hawezi simama na mguu moja, huyo ameonja kidogo. Wacha tuangalie Fei sasa. Acha Toshi asimame na mguu moja sasa ndio. Wacha Cho asimame na mguu moja, Cho. Asimame na mguu moja. Zunguka, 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 zunguka na mguu moja. Maadui zako wameshindwa. Mama samaki asimame na mguu moja, mama samaki.